Sante Mungu mwenye mamlaka, heshima na adhamu zikurudie wewe kwa uweza wako Baba.
Umejaa neema na rehema. Ndio maana tuko mbele zako, kwa sababu wewe ni mtawala, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Twajiweka wakfu mikononi mwako sasa kama wanafunzi chini ya miguu yako uliye mwalimu wetu, tunaomba ukapate kutufundisha. Wewe uliye mwalimu mwema, wewe uliye rabi, basi na jioni ya leo sema na kanisa lako, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa, tufundishe yale yatupasao kuyaishi, tufundishe yatupasayo kuyatenda, ili Baba ukajitukuze wewe katika maisha yetu, tutakapotembea, tutakapoishi, tutakapokuwa kazini, katika yote tunayoyafanya ukajitukuze wewe kupitia neno lako unalokwenda kutufundisha jioni ya leo. Tuko tayari Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu wetu mkuu, ukatufundishe. O ribo shaka, wacha neema yako ikatutoshe, ukatusaidie mahali tulipokwama, ukatuongoze katika njia iliyo sahihi, ukatushauri kupitia neno kwa utukufu wako Mfalme. Hata wale ambao hawajafika bado tunawaweka wakfu mikononi mwako Bwana, ukaharakishe na hatua zao ili wakaweze kusogea na kufika wakakutane na wewe Bwana ukisema nasi ambao Baba tumetangulia, twajitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Sema na kanisa, sema na mioyo yetu, sema na tabia zetu, sema na maisha yetu kwa utukufu wako Baba, ili wewe peke yako ukapate kuinuliwa katika maisha yetu. Utukufu ni wako milele na milele. Neema Baba ikatutoshe jioni ya leo, katika jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako sasa, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni jioni njema ambayo tunakwenda kujifunza. Tuko katika somo letu la mhimili wetu wa umilele, ili tuweze kutembea katika wokovu kwa jinsi ya Mungu anavyotaka. Ndio maana tunajifunza somo hili. Tuliona kabisa kwamba tuna mihimili misita. Muhimili huu wa kwanza ni muhimili wa uumbaji. Alafu ukaja muhimili wa, kitovu cha uumbaji, ukaja kitovu cha anguko, ikaja kitovu cha agano la Ibrahimu, ambapo ndio Mungu anatengeneza mpango wa kuanza uzao wake sasa baada ya dunia kuharibiwa hapa. Kwa hiyo akaanza kutengeneza mazingira ya kujijengea taifa ama kuanzisha taifa. Tukaingia kwenye kitovu cha nne, tukakuta kwamba taifa limeshasimamishwa, kwamba ni taifa la Israeli sasa limesimamishwa kama taifa la Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshaanza, ashatengeneza mkondo wake. Lakini hapo hapo kuna watu walikuwa bado wanaishi hapa kwenye uharibifu huu. Tukatoka hapo tukaja hapa, ndio tumesimamia. Tukaja hapa, na hapa tunakaa sana kwa sababu ndiko tuliko sasa. Tunazungumza na nafsi zetu, ama Bwana anatufundisha sisi kama kanisa. Tukaja hapo kwenye muhimili kitovu cha wokovu, ambacho hichi kitovu cha wokovu kama tulisema, kama mtakumbuka, tulisema na ndio nikachora hii kwamba hii imetolewa hapa, kwamba kilichofanyika ni kwamba baada ya mpango kamili wa Mungu kuuawa na adui alipozalisha hichi kitengo hichi kitovu, Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, ndipo alihamisha sasa huu mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu la kwa nini alimuumba mwanadamu akalileta hapa. Kwa hiyo kwenye wokovu ndio sasa hivi kumebeba kusudi na mpango wa Mungu wa uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ndio sasa tunakutana na uumbaji wa Mungu, na huo uumbaji tunakutana nao kwa sababu ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa maana yake ni nini? Tumefanywa tena kwa upya, kwa sababu pale mwanzo tuliharibiwa na ule uungu. Kumbuka Mungu aliinvest kwa mwanadamu akaweka pumzi yake ili mwanadamu awe hai, lakini mwanadamu alipomsikiliza shetani akageuka kawa mfu mbele za Mungu. Kwa hiyo uhai wa mwanadamu umerudishwa hapa. Ndio maana hapa tunaambiwa mtu akiijua kweli atakuwa huru tena, kisha atakuwa huru kweli kweli, kwa sababu hapa ndipo sasa mwanadamu ama mtu anayekubali kumkiri Yesu anafikia mahali pa kupata ule uzima, kurudi hapa, kwa sababu mpango wa Mungu alipoanza uumbaji hakuwa na mpango wa mwanadamu kufa. Kufa kulikuwa hakuna. Sote tunatambua kwamba kufa kulianzia hapa baada ya anguko. Amina. Kwa hiyo sasa hapa tunaona kwamba katika wokovu huu Huu kama jinsi hapa mwanzo kulikuwa na kanuni kwamba Adamu ama mtu wa kwanza alipewa kanuni za kuishi, na hapa tuna kanuni za kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana huyu alishindwa kuishi kwa kanuni alizopewa, ndio maana akafukuzwa kwenye mji ama katika ile bustani ya Eden. Na hapa mtu anaposhindwa kuishi kwa naenda haraka haraka kwa sababu narudia ili tuweze kuanza hapa. Hapa huyu yule ambaye anashindwa kuishi kwa kanuni za wokovu, ina maana kwamba naye atafukuzwa. Amen. Atafukuzwa kama huyu alivyofukuzwa. Atafukuzwa atoke mbele za Mungu. Sasa kufukuzwa kwa hapa kutoka mbele za Mungu ni kwenda kukutana na moto wa jehanamu. Sasa huko sizungumzi sasa hivi kwa sababu tunaishi kipengele, ndio tutazungumza habari hizo tutakapofika pale. Lakini hapa tulikutana na nini? Hapa tulikutana na namna gani ambavyo mtu anaokoka akiwa amebeba makorokoro mengi, amebeba watu hajawasamehe, amebeba dhambi za kila aina, makorokoro chungu mbovu. Lakini jinsi anavyoendelea katika wokovu, anapashwa njia yake ichongeke. Si mnakumbuka? Njia yake ichongeke, kwa maana hivi vitu vibaki vikiondoka. Hapa kama vilikuwa 20 mathalan, hapa vibaki 15. Alafu anavyoendelea vibaki 10, anavyoendelea vibaki 5, mpaka anapokuja kukutana na hichi kimviringo ambacho tunakichora siku zote kinakuwa hapa katikati ya wokovu na katikati ya umilele. Hiyo ndio safari sasa ya wokovu. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa afike hapa awe kwenye point zero. Yaani umimi kama mwanadamu lazima ufike kwenye zero, sufuri. Usiwe wewe tena, bali Kristo anaishi ndani yako. Ndio kile ambacho Paulo alisema, akasema sio mimi ninayeishi. Unaona? Yaani kuishi kwangu sasa ni Kristo, kwa maana yake mimi siishi tena, na kufa kwangu ni faida. Hiyo alifika kwenye point zero kabisa. Hakuwa yeye tena Paulo, hakuishi yeye, bali Kristo aliishi ndani yake na yeye akaishi kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo katika namna hiyo ndipo sasa tukasema hapa inawezekana sasa ukaweza kupenya kwenye tundu hili, kwa sababu ili tundu ni ndogo, na ndio ile njia yetu ambayo tunaambiwa katika Mathayo sura ile ya 7 ya kwamba njia hiyo ni nyembamba, alafu kuonekana ni shida. Mimi najaribu kutafakari njia isiyoonekana. Je, kuipita kujaje? Sisi tuliokoka tunaosema tunakwenda mbinguni kila siku, kuiona hiyo njia ni issue. Sasa tunaipitaje? Si kwanza tuione, si ndio? Na katika kuiona kwetu ndio sasa tunakuja kwenye vipengele hivi ambavyo ndo tulianza juzi Jumanne ile iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia ya kwamba kipengele cha kwanza inamtaka mtu afanye nini? Afe. Sio afe mwili, sio afe kifo cha kufa ukaenda kuzikwa makaburini. Hapana. Unakufa mwili, yani unahakikisha kwamba mwili wako hauishi tena, haupo. Yani we haupo, hata mtu akakufinya vipi hausikii uchungu. Hata mtu akakutukana hausisikie uchungu. Hata mtu akakufanya nini usirudishe. Yani chochote ambacho utakachofanyiwa kisipate majibu kutoka kwako, kwa sababu wewe ndio maiti sasa. Uliona lini maiti akiinuka na kupigana? Ainuka yuko hapo kwenye sanduku alafu anasema kwanza ulikuwa unamdai asije kunizika, mliona wapi? Huyu alinichukulia mke wangu, huyu aondoke kabisa, mlisikia wapi? Mtu huyu anakuwa amelala tu hapo chini. Wanakuja hata wale waliokuwa ni wagomvi wake watakuja siku hiyo, anaowadai waliokataa kumlipa watakuja siku hiyo, waliokuwa wanafanyiziana vibaya watakuja siku hiyo. Kama ni mwanamke, hata wale mahawara wa mume wako watakuja siku hiyo. Yaani siku hiyo watakuja kila sampuli ya watu. Lakini kwa sababu gani? Wewe ni marehemu. Na ni wewe lazima ufike hatua hiyo, uwe marehemu katika mwili. Ukishakuwa marehemu katika mwili, hapo ndio utaanza kuiona sura ya Kristo ilivyo. Na ndipo pale utaanza kumuona Kristo kama Kristo katika udhihirisho wake jinsi alivyo. Kinyume na hapo ni shida, tena ni shida kubwa sana. Ni shida kubwa, na hiyo ndio shida ambayo iko leo. Tunapata tabu sana kwa sababu ya eneo hilo la kwanza. Eneo hilo la kwanza ndio lile ambalo mwili unainuka kila wakati na tamaa za mwilini. Eneo hili la kwanza ni lile ambalo halitaki kuguswa. Mtu hataki kuguswa kabisa. Hataki kabisa. Unakuta mtu anasema ameokoka, lakini hebu mseme tu vibaya.
Atalalamika huyo, hajaguswa, hajapigwa, amesemwa. Sasa akipigwa huyo anakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Atalalamika, atapiga kelele, atanungunika, ashinde na njaa. Mchukue huyo mtu mweke kwenye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hatanungunika, wewe anafikiria nini? Sisi hatujala. Sisi huyo mtu yuko wapi? Hapa. Lakini kwenye kinywa nampenda Yesu. Kwenye kuabudu anaabudu na kuimba nyimbo zote za rohoni. Lakini hajafa huyu mtu bado. Bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado mwili wake uko active. Na kwa sababu mwili wake uko active ama uko wazi, ina maana kwamba mtu huyu hawezi kushirikiana na Kristo Yesu kwa mambo fulani fulani. Kwa sababu kuna mambo ambayo ili uweze kushiriki naye Kristo lazima uwe umeondoka katika kipengele hiki. Na watu wengi wanarudia njiani. Wanapofikia mahali pa kutaka sasa kutengenezwa ili uweze kufika ile hatua yake anayotaka, watu wengi wanaachia mpira hapo. Wanaondoka kabisa, wanaona hii mambo gani hii tena? Kama wokovu ndio huu mimi sitaki. Kama nini sitaki. Kama hiki mimi sitaki. Kwa sababu nini? Wengi walidanganywa hapa. Walidanganywa wakaambiwa kwamba wokovu ni tambarare. Wakafikiri kwamba wataingia kwenye wokovu na makorokoro yao yote, alafu wataendelea kuishi nayo hivyo. Hawezi kufika hapa kwenye hii point zero, kwa sababu lazima huu mchongo utokee. Sasa kwa sababu watu walidanganywa na wakaambiwa kwamba wewe uko tu sawa na yale yote ambayo wanadanganywa nayo, kwa hiyo watu wengi sasa wamekaa ndani ya wokovu kama visiki. Visiki ambavyo watu huwa wanajikwaa kwenye hivyo visiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawajui namna gani ya kuishi. Lakini ukweli ni kwamba lazima ufe. Ufe. Hiyo unataka utaki, lazima ufe. Na hiyo ni process, ni mchakato. Haufi siku moja kama unavyokufa kifo cha mwili. Hapana. Process ya kuuawa hapa ni ndefu sana na inachukua mwendo mrefu. Kwa sababu gani? Ili uweze kufikia hatua ya kuondoka hapa, yani hapa uwekewe tiki kwamba umepita hapa, uingizwe hapa, lazima vile vyote na makorokoro yale yote uliokuwa umeyabeba yaondoke. Hata mtu akikutana na wewe anamuona Kristo ndani yako. Asikuone wewe uliyekuwa zamani. Yaani John, wewe kama John, ile sura ambayo ulikuwa nayo zamani ifutike kabisa. Ule muonekano wako wa zamani ufutike kabisa. Tabia zako za zamani zifutike kabisa. Mpaka watu wabaki wanakushangaa. Maneno ya kinywa chako yafutike kabisa. Mpaka wale waliokuwa wanasema na wewe maneno yasiyofaa wakikufuata, inabidi watafute namna gani ya kuanza kuzungumza na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe tena umeshakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa wewe yule John ambaye walikuwa wakicheza naye, wakifanya naye mzaa, hayupo tena. Aliendaga, alikufaga. Kwa hiyo anayeishi hapa ndani ni Kristo. Sasa nani anakujaga kufanya matani na Kristo? Tusaidiane kanisa. Kuna mtu anafanyaga mzaa na Kristo? Sasa sisi tuwatoa wapi mizaa? Ndio uelewe tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta tuko hapa. Watu waliookoka tunakujikuta tuna maneno mengi ya mizaha na yaliyojaa uongo. Huwezi vaa sura ya Kristo alafu kisha ukabeba uongo. Biblia inasemaje katika Yohana sura ile ya 8? Yesu Kristo aliwaambia wale wa Mafarisayo, Masadukayo, akawaambia, aha, nyinyi ni baba yenu ni waibilisi, kwa sababu baba yenu yeye husema uongo na alisema uongo tangu mwanzo. Sasa wewe kama unasema uongo, chapa ya Kristo haiwezi kuvalika kwako wewe. Ina maana wewe una baba yako. Amina. Baba yako ni nani? Tunamjua, baba wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kuna njia rahisi ya kuweza kujikagua ili uweze kujitambua, ili uweze kuona kwamba mimi niko wapi. Unaweza ukajipima wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukianza kuyatafuta yale mazingira yako, tafuta hali yako ya zamani, jiangalie leo kwamba mimi leo niko wapi. Kama unajiona bado uko vile vile kama zamani, bado una kazi ya kufanyiwa ama kazi ya kufanya. Kuna hatua ambazo lazima zifanywe kwako ama upitie, ndipo uweze kufika hatua inayotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, Tunahama. Hii nilikuwa narudia kwa sababu nakumbuka tulimaliza. Ukishakamilika hapa sasa, mwili wako umekufa tamaa. Nakumbuka nilisema hautaishi kwenye wokovu kwa kujizuia na huku ukitamani. Huko ni kujitesa, huko sio kuishi. Unanielewa? Ni kama vile mtu unajitesa lakini sio unaishi. Kwa sababu unaishi kile ambacho sio wewe. Ni kwamba wewe ungefunuliwa tu uwazi wako wa undani wa kwenye nafsi, tamaa ingeonekana. Si ndio? Ndio maana wengine wanakuja, unakuta hata wakifika kanisani, unamwona mtu ni mzuri, anakuja kanisani vizuri, anafanya nini? Mara dakika mbili unashangaa pepo limelipuka hapo. Sasa sisi ni pepo la uzinzi. Tulimvaa wakati fulani. Kumbe walikuwepo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachotaka kusema ni kitu gani? Hapa kwenye hatua hii ni hatua ambayo ili uvushwe hapo utoke hapo, ukaguzi huo unafanywa. Na ukaguzi ule ukishafanywa, ukaguzi unafanywa ukiletwa na majaribio. Haleluya. Kuna mtu anaelewa hapa? Majaribu yatakuja, utaletewa wasichana karibu yako kama we ni mvulana. Umeelewa eh? Kama hiyo ndio ilikuwa udhaifu wako na ndio dhambi yako ilikuwa ikikuangusha, wataletwa. Watakusogelea. Sasa wewe jifanye tu umejiamini, unaongea sana karibu na wasichana. Kesho kutwa tutasikia habari zako. Yesu asifiwe. Kama wewe ni msichana na hivyo hivyo, alafu utaletewa watu ambao wana uwezo mzuri wa ushawishi, kwa sababu ile ni mbegu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuja kukuharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So kile ni kipimo kwamba wewe kweli umeshatoka hapa. Kwa hiyo akiletwa, alafu wewe ukawa kama vile unamwona huyo mwanamume ni mti na unamwona huyo mwanamke ni mti, basi wanasema ha, huyu amevuka. Haya, ulizoea kuiba wewe, ulizoea kuiba, utaletewa pia, ama utapelekwa mahali utengenezewe mazingira ya uwazi kabisa ya kukuwezesha wewe kudokoa ama kuchukua ama kuiba. Ukiachana na kile kitu ama kimedondoshwa hapo ukakichukua ukamrudishia mwenyewe, hapo umetiki. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mgomvi, hakuna mtu anayekusema kama hivyo ambavyo tumekuwa nikisema. Hakuna anayekusema wewe ulikuwa ni mgomvi, mgomvi na watu wanakuogopa. Sasa umeokoka, wataletwa wagomvi. Wataletwa, watakuja watakusema, watakuja kugombana na wewe. Sasa unarudisha nini kwao? Utakaponyamaza kimya, unaipokea tiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja ataletewa kile ambacho kilichokuwa udhaifu wake. Hizo ndio testing kwa ajili ya kuweza kuvuka. Tukiona hivyo tunamkumbuka na Yesu katika Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ile ya 4 na Luka pia sura ya 4 inaeleza habari hizo hizo. Wakati ambapo Kristo Yesu alipobatizwa tu, Roho wa Mungu akashuka kama hua, na alivyoshuka akasimama kwenye bega lake na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa, mpenzi si mpendwa, nimefurahishwa naye. Sasa mimi Mungu anafurahia mwanawe. Shetani hayuko mbali na maeneo haya, yupo anazunguka hapo. Sasa wakati Mungu anafurahishwa na mwanawe, basi shetani yuko mahali anasubiri utoke katika mazingira hayo wewe ya furaha, kufurahi na baba yako, utoke tu nje kidogo. Basi akatoka nje, Roho wa Mungu akampeleka nyikani kwenda kujaribiwa. Maana Biblia ndivyo ilivyosema. Alivyopelekwa kwenda kujaribiwa, kwa sababu Mungu alikuwa sasa ameuvaa mwili. Umeona? Mungu alikuwa ameuvaa mwili. Kwa hiyo alikuwa katika nafsi yake ya pili. Nafsi yake ya pili ambayo ndio mwili. Ilibidi lazima ajaribiwe katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi lazima ajaribiwe katika mwili, ajaribiwe katika nafsi, maana alibeba na nafsi. Ilibidi ajaribiwe pia katika roho ili aweze kuthibitishwa. Na ndiyo maana alipojiliwa akaambiwa, wewe unaweza kutengeneza mawe haya yakageuka, ukayageuza yakawa chakula, mkate. Umeona? Sasa mwili ndio ulikuwa unajaribiwa. Kwa nini ulijaribiwa? Kwa sababu alisikia njaa. Katika ile wakati wa kufikia mwisho wake, sasa mwili ndio kwamba unaelekea kuhitaji chakula. Kama unamalizia karibu na safari, unamalizia, unaona kwamba unaanza kuangalia vile vya ng'ambo ya pili.
Kwa hiyo ndo akaletewa hiyo ili avunje lile agano la kumalizia maombi yake. Kwenye nafsi nako akaambiwa, haya wewe jitupe hapo chini, kwa sababu katika kujitupa kwako Mungu anasema atatuma malaika waje wakakubebe usijikwae. Nako alijaribiwa pia katika nafsi kwamba huyu ni Mungu na yuko hapa duniani amekanyaga hii ardhi hii ambaye bado mimi naimiliki ni hii. Kwa hiyo sasa hebu tuone kama atanyamaza ama atafanya nini. Yesu Kristo akajibu kwamba hatutamjaribu Bwana Mungu wetu, hatupashwi kumjaribu. Akaingiliwa na ya tatu pia kuhusiana na roho. Akaambiwa sasa we njoo nikuonyeshe. Maanake alijua sasa ameuvaa mwili, tamaa ya mwilini lazima itakuwepo. Kwa hiyo njoo nikuonyeshe milki yote hii ni mali yangu, nahitaji kitu kimoja kwako, unisujudie, nitakupa kila kitu. Lakini Yesu akashinda majaribu hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwangalia Ibrahim pia naye alijaribiwa hivyo hivyo. Alipoambiwa mchukue Isaka kumpeleka kwenda kumtoa kama sadaka, lile lilikuwa ni jaribu, kwa sababu ndio mahali ambapo Mungu alikuwa anaanza kizazi chake. Kwa hiyo ilikuwa huyu anayesimama kama baba wa ahadi lazima apite kwenye mtihani huo. Ndipo pale na yeye akaupata wa kwake. Lakini tunamwona Abraham naye alishinda, na aliposhinda ndio maana leo sisi tunaitwa ni watoto wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani. Unafikiri kama asingeshinda ingekuwa historia yake imefutika? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo historia yake ipo na sisi sote, hata yule Lazaro aliyekufa alilazwa kifuani kwa Ibrahimu, alikaa kifuani kwake, alibebwa kifuani kwake. Kwa nini alibebwa kifuani kwa Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu ndo alikuwa amemsimamia kama bond katika maisha yake hapa duniani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ibrahimu ndo alisimama kama bond katika maisha yake hapa duniani, kwa sababu maisha ya Lazaro alikuwa hana uwezo wa kujenga chochote katika ufalme wa Mungu. Alikuwa maskini, alikuwa ni ombaomba, anakula makombo, atamtolea Mungu sadaka wapi? Atamtumikia wapi? Kwa hiyo pale mahali alikuwepo alikuwa ni kama yuko tu. Kitu tu ambacho alishinda nacho ni kwa sababu alijikinga akajilinda. Kwa hiyo tunaona Lazaro akawa hana kitu mbele za Mungu za kuweza kuonyesha. Kitu kilichompa ushindi ni maisha matakatifu. Pamoja na kwamba alikaa mlangoni mwa tajiri, alikuwa anasubiri makombo. Hakuyatamani yaliyo makuu hata yamuingize kwenye mabaya, kwa sababu alikuwa amepona hapa. Na kwa sababu alikuwa amepona hapa, bond ilikuwepo na Ibrahim ndio alimshikia bond. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba maskini yule tajiri alipokufa alitupwa wapi? Kuzimu. Lakini Lazaro alipokufa alikwenda kifuani kwa Ibrahim, kwa sababu yeye ndo alikuwa amesimama kama bond. Ndio maana nikasema kwamba huyu ni baba wa imani. Baba wa imani kwa sababu gani? Alishinda kipengele kile. Amina. Sasa tunaona kwamba hapa ili uweze kutoka hapo lazima ufe, ndipo pale kila kitu chako kitakuwa yani huoni hata dunia yenyewe huioni. Mimi hata sijui kama kuna dunia, sielewi. Mimi sijui kama ipo, kama bado ipo. Mimi sijui kwa sababu siishi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Siishi. Na ndio maana nazungumzia hapa kwa sababu nina experience ya hapa. Hapa nina experience na. Kuna wakati utafanywa kitu unakuta hulali usiku kucha, wewe unaumia tu, unaumia, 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 unaumia. Nilikuwa hivyo zamani. Lakini mimi sasa hivi kila kitu kwangu naona sawa. Kitu kinachonisumbua sana ni pale nitakapoona kwamba amani yangu ya Kristo inatoweka. Hapo nitahangaika mpaka nihakikishe imerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vitu vingine vya duniani, nilishahamaga huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama nilivyosema, hapa ni mchakato, sio kitu cha siku moja na sio kitu cha kuwekewa mikono. Watu mliookoka mnapenda kuwekewa mikono. Hapa hutoki kwa kuwekewa mikono. Ekiwa na mikono na manabii wote wakapandiana, wakapandiana, wakapandiana mpaka wakafika juu. Hapa hutoki ila kwa wewe mwenyewe kukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unatakiwa ufanye kazi hii ya kutoka hapa. Kwa nini? Sio kwamba unafanya kazi ya kung'ang'ana uweze kutoka, ya kukubali tu. Yaani wewe ukakubali Kubali na ujiachie kwake. Ujiachie kwake. Yeye ndio atashughulika sasa. Lakini wakati bado unang'ang'ana, ina maana kwamba bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumzia kutoka hapo sasa, tunaingia katika hatua ya pili ya kujidhabihu. Tunaingia kwenye kipengele namba 2 cha kujidhabihu hiki. Nishaandika hapa. Cha kujidhabihu. Mwili ni rahisi kuutiisha kuliko nafsi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuutiisha mwili ni rahisi kuliko nafsi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi, ukimtafuta Hellen utampata kwenye nafsi. Sawa eh? Ukitaka kumjua Hellen mtafute hapa. Ukitaka kumjua Hellen kwamba anaishi ndani ya Kristo ama ameokoka ama hajaokoka, mtafute hapa. Kwa sababu hapa ndio panaleta matokeo ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka tukijifunza somo la ukombozi, kuna mahali nikachora na mti kabisa, nikasema kwamba mwili ni mtendaji baada ya kupokea kutoka kwenye nafsi. Kwa hiyo mwili kazi yake ni kutekeleza. Umeelewa? Kwa hiyo huyu anauawa makali yake kwanza, alafu ndo anakujiwa huyu. Nafsi ili iweze kufa ama kutiishwa, ina maana kwamba lazima wewe ukubali kujidhabihu. Sasa hapa mtakumbuka lile somo la hifadhi ndani ya damu ya Yesu. Akasema kwamba kuna sisi tunapaswa kujidhabihu kwa Bwana. Kwa hiyo unatakiwa pale kwenye nafsi uwe umejitoa kwa ajili yake. Na hapa mahali ni pagumu sana. Ina karatasi zangu nilichora hapa, ngoja niwachoree hapa jinsi gani inavyokuwa. Huyu ni mtu kalala, japo amefanana na kuku. Lakini ni mtu. Nilichora kwenye karatasi hivi ili niweze kuifundishia. Sasa nikasema kwa sababu tunafundisha kwenye blackboard, basi itatusaidia. Kwa hiyo huyu ni mtu. Huyu mtu amelala hapo. Hichi kipengele hichi cha hapa juu ninachokichorea hichi, kipengele ambacho nakichora hivi, hii huku sasa, huku nje, huku. Huku, huku. Huu ni mwili huu. Huu ni mwili huu. Sasa mwili umeshatoka hapa, si ndio? Sasa unakuwa umewekwa kwenye hii ni jiko hili. Sijui nitachora la mkaa ama la nini, sielewi, lakini vyovyote vile, lakini ni jiko. Sawa eh? Huu ni moto, hizi ni kuni zinaungua. Ili uweze kupona hapa lazima uingizwe jikoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uingizwe wapi? Jikoni. Unaingizwa jikoni, mahali ambapo kinachotafutwa ni hiki cha huku ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukaanza na hapa, kwa maana kwamba huyu anatakiwa aondolewe kwanza, alafu ndo huyu apatikane. Na sasa mtu unachomwa, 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 ndo huyu anateketea, huyu anateketea, huyu huko nje mwili unateketea. Unateketea kabisa mpaka unakuwa majivu. Nafsi. Mpaka unakuwa majivu. Wakati ukipita kwenye mchakato huo ni hali ambayo ni ngumu na ni mbaya, sio ya kutamanika. Lakini kwa sababu wewe ulikubali hapa na sasa umekubali hapa, ina maana Roho Mtakatifu anakuwepo pamoja nawe. Ngoja nimchore tu Roho Mtakatifu kama nini, ndege huwa. Anakuwa yuko hapo karibu na wewe katika hilo linalofanyika. Ili si unajua Roho Mtakatifu ni mfariji, ni mwalimu, ni mshauri, ni kiongozi, ni msaidizi. Sasa Katika hali yoyote utakaokutana nayo katika prosesi hii, yeye anakuwepo. Mahali unapokuwa unaumia, anasimama kama mfariji. Anakufariji kukuwezesha kupita hapo mahali unapopitishwa, kwa sababu nafsi ndio inashughulikiwa. Kama umeshindwa sasa kuvuka ama kupita, huyo atakusaidia. Ndio kazi yake, anakuwepo sasa. Hizo ndio huduma anazofanya sasa. Na mimi sielewi inakuwaje mtu hata ameokoka alafu anashindikana kubadilika. Mimi sijaelewa. Huyo Roho Mtakatifu aliendaga wapi? Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Anakuwa yuko mahali hapo. Akiona kwamba umegafilika, anaanza kukufundisha. Uko kwenye moto, lakini anakufundisha. Pale pale mahali pagumu bado anakufundisha, anakuelekeza, anakusaidia namna gani ya kumaliza hii hapa. Hautakuwa peke yako. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipokuwa na kwenda yuko nyikani kwenda kujaribiwa, Roho wa Mungu alikuwepo. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amevaa mwili. La sivyo Yesu angeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kila hatua hapa utapewa hata na mistari ya kusimamia kwenye maombi wakati mambo yamekuwa magumu sana. Utapewa vitu vya kufanya. Hapa huhitaji ushauri wa mwanadamu. Naomba niseme na kanisa, kwenye prosesi hii unaposhughulikiwa kwenye nafsi yako, haitajiki ushauri wa mwanadamu, maana mwanadamu atakupoteza.